Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
I hope you good. I'm good too, lakini ni kushukuru kwa time yako kuweza kuendelea kutufuatilia zote kali ambazo tunakusogezea hapa katika channel pekee tunayokusogezea kali kutokea viwanjani. Hapa naizungumzia Sports Leo. Bana, mimi ni Sport Lady Ray Kavishe. Mezani kwangu bwana, leo nimesaka saka habari ambapo nimepata habari ni exclusive kabisa. Unaambiwa kwamba Amunike ameishtaki TFF FIFA akitaka pesa zake haraka. Bana, tunamkumbuka huyu hapa alikuwa ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini aliweza kutimuliwa na mpaka sasa hivi timu hiyo inanolewa na kaimu kocha. Hapa namzungumzia Etienne Ndayiragije. Ndo kama hivyo unaambiwa kocha aliyeipeleka Tanzania kwenye fainali za kombe la mataifa ya AFCON ya Afrika 2019 Emmanuel Amunike amelishtaki shirikisho la soka Tanzania TFF kwa shirikisho la soka duniani FIFA akilalamikia kutokulipwa stahiki zake. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa, kocha huyo ambaye ni raia wa Nigeria ameamua kupeleka shauri hilo FIFA ili waweze kulitatua. TFF walifikia uamuzi wa kuvunja mkataba na Amunike baada ya Taifa Stars kufanya vibaya katika fainali za AFCON zilizofanyika kati ya Juni 21 hadi Julai 19. Tuliona walipofika AFCON hawakuweza kupata ushindi wa aina yoyote. Walifungwa mechi mbili, lakini mechi moja ndio pekee waliweza kutoa draw. E bana, ndo kama hivyo nimeona nikusogezee kupitia hapa hapa Sports Leo na Sports Lady Ray Kavishe. Endelea kuzienjoy zote kale ambazo tunakusogezea hapa, lakini nikwambie tu, hebu acha maoni yako. Unaruhusiwa wewe kutoa opinion zako ambazo unazo wewe kupitia comment section hapo chini, lakini tu usikiuke sheria na taratibu za TCRA, kwani utakapofanya vinginevyo ama kutukana katika comment section, basi itakuwa imekula kwako mazima. Endelea kutufuatilia, endelea kukusogezea zote kali kupitia hapa hapa kwenye Spoti Leo.